Kaunti ya Makueni. Kwa sasa tutavuka hadi huko maeneo ya Taita Taveta ambapo tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Julius Mariki ambaye atakuwa anasemezana na wananchi na kuhusiana na mabadiliko ambayo wangetarajia.
Namshukrani sana Paul Kirobi kutoka studioni leo kwenye kaunti ya Taita Taveta. Vilevile tumeweza kuwahusisha wakazi wengine, tumezungumza kando ya kamera na wengine tumeweza kujadiliana kwenye kamera kuhusiana na ni Kenya ifanye nini kufika mwaka wa 2060.
Asante sana TV47. Jina langu naitwa Kate Mashame. Mimi ni sauti ya waliotengwa hapa Taita Taveta County. 2016, by 2060 kuna mambo ambayo ningependa kuona. La kwanza ni kwamba kama sasa hivi niliona ripoti nyingine nzuri sana credible inaonyesha kwamba kwa siku kuna kina mama 15 na watoto 92 ambao wanaaga dunia kila siku wakijifungua. Yaani kina mama akijifungua hivi kila siku kuna mama 15 wanaaga dunia, watoto 92 wanakufa. Haya ni mambo ambayo ningependa kuona Kenya by 2060 yasikuwepo kabisa, kwa sababu hata katika hiyo MOH report inaonyesha kwamba haya ni masuala ambayo yanaweza epukika. Kwa hivyo ni lazima tuangalie ni nini, ni vipi tutafanya kuona kwamba vifo havionekani namna hiyo, kwa sababu the most important thing in life is life itself. Kitu kingine ambacho ningependa kuona ikifanyika Kenya ni kwamba kama sasa hii mimi nakimbizana sana na swala fulani la dhuluma ya kijinsia, justice system ya Kenya nimeona wakati mwingine iko very slow. Kama kuna kesi nyingine nadhani watu wameiona kwamba mtoto alibakwa na pasta kule Maungu, mtoto wa shule alibakwa, na hiyo kesi bado ina delay, inajivuta sasa inaelekea hata ni kama mwaka, na ushahidi zote ziko. Kwa nini hiyo kesi isifanyike haraka haraka, justice ionekane kwamba iko very prompt? By 2060 na ningetaka kuona kwamba wakati visa number one, visa vya dhuluma za kijinsia vimeondoka sana, kwa sababu lazima tufanye kitu inaitwa root analysis. Inaweza kuwa nini, maadili yetu kama jamii yameanza kushuka chini. Je, culture zetu zimeanza kuwa vipi mpaka mambo kama haya yanakuwa ni kawaida? Kwa sababu kesi za gender based violence bado ziko juu sana hata nchini Kenya tunaona. Kwa hivyo ningependa by 2060 hakukuwa hatakuwa na dhuluma za kijinsia na justice system zetu zitakuwa ziko very fast, very fast. Kitu kingine ambaye ningependa kuona by 2060 ni kwamba kama unaona kama Taita Taveta hapa kuna watu ambao mashamba yapo, lakini bado watu wanaishi kama masquatter. Kwa nini? Mimi ningependa kuona by 2060 watu wengi wamepata title deed, wamepata hati miliki. Unajua ukiwa na hati miliki hata unaweza enda kwa bank bwana, unachukua loan, unajiendeleza. Kwa hivyo hii mambo ya unasikia umaskini huko, wakati mwingine ni vitu ambazo vinaweza epukika. Ningependa by 2060 Wakenya wanaishi maisha ya furaha na amani ambayo wanajua mimi namiliki shamba pale, mimi nafanya biashara zangu bila stress yoyote. Ningependa kuona by 2060 hakuna ukabila. Kenya ni mama yetu. Yaani leo hii kama ukiangalia kama hapa Taita Taveta County watu wameoana sana. Unaona? Mimi ni watu wameenda Nyanza, wengine wameenda Central, wengine wameenda kwa Hindi, wa China. Sasa unajiuliza ukabila inatokea wapi? Ningependa kuona kwamba by 2060 hakuna maswala ya ukabila, kwa sababu wakati mwingine watu wanatumiaga hii ukabila kugonganisha watu, wanaishi wakifight, na ambapo kila siku tunaishi kama mandugu na majirani. Ambalo lingine ambalo ningependa kuliona sana by 2060 ni kwamba Kenya ikuwe a very industrialized place. Unaona hivi viwanda, kukuwe na viwanda vingi. Kama kitambo tulikuwa tunasikia, I think wale watu walizaliwa 80s walikuwa wanasikia sijui Rivatex, kulikuwa na viwanda vingi sana. Ningependa kuona hivyo viwanda vimefufuliwa, hakuna shida ya ajira ya kazi. Kwa sababu unaona kama Taita Taveta County kuna mchanga mzuri sana pale Kishushe ambao unaweza panda cotton kwa mfano. Unaona? Sasa kama cotton itakuwa inatolewa pale Kishushe, watu wa pale watakosa pesa namna gani? Kwa sababu viwanda viko pale, employment iko pale. Watu pia tunaondokea mitumba. Kwani nani anataka ishi maisha ya kuvaa mitumba tu eti leo wale wa kumi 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 kobole, na kuna mtu wewe unaweza jienda pale utafute nguo yako mpya kabisa ujivalie. Kwa hivyo na jambo kama hilo naona litafanya unemployment itaondoka, hizi stress itaondoka. Kama mental health cases, watu wana commit suicide kila siku kwa sababu hawana kazi. Kwa hivyo na ningependa kuona 2060 ambayo inakaa ni kama tumefika New Jerusalem ile ambayo iko kwa maandiko. Yaani maisha ya raha na furaha. Yaani hakuna mtu anakufa ovyo ovyo kwa sababu maisha ya mwanadamu yamefanya nini? Yamekuwa treasured. The most important thing in life is life itself. Ningependa ile ikifika 2060 pia kutakuwa na mifumo, family values zimekuwa eroded sana. Unaona, unasikia tu siku hizi wanasema, oh, sitaki kuolewa, sitaki kuoa. Sasa mnataka tujenge vipi hiyo taifa? Ningependa kuona ni kama communities zitakuwa zianza kuwa na ile Kujenga yule watu waanze kurudiana kama kitambo, wakuwe na ile family structure tunaziheshimu, na ni mambo ambayo yanaweza fanyika kwa ushirikiano.
Na Paul Kirobi, ni baadhi tu ya kauli kutoka kaunti hii ya Taita Taveta. Ukimsikia hapo mwanadada Keith Mashame akiweza kuyaweka paruanja yale angependa kuyaona yakifanikiwa. Naregesha usukani kwako studioni kuendelea kuwasikiza Wakenya wengine kuhusiana na kauli hizo ambazo zinaweza kuwahusisha katika mazungumzo ya sasa ambapo yanaendelea kuhusiana na ruwaza baada ya mwaka wa 2030. Kwako studioni, Paul Kirobi.
Asante sana, Julius.